Makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli msimu huu wa mabingwa wa ligi kuu soka. Haji Sunday Manara katika miongoni mwa anaonekana mtu anaye ni Haji Sunday Manara katika gari la ubingwa wa Young Africans akiwa ana
Kwa upande wa pili tunamwona Haji Sunday Manara. Haji Manara akiwa hapa akitoa shangwe. No, haya ni mahaba makubwa na Young African. Haya ni mahaba makubwa na klabu ya wananchi. Haji Manara yuko hapa.
Yupo huko pembeni. Yupo huko pembeni. Kwenye gari pembeni. Anamfuata nani? Wewe. Wewe, anataka kumfuata mtu?
Unazungumziaje tukio hili?
Ni tukio unaweza ukasema
Ni surprise. Hivi ndivyo muonekano. Tupo Kariakoo, Msimbazi hapa. Msimbazi hapa. Msimbazi makao makuu na Simba si vibaya kujitokeza Joel. Simba ameona ajitokeze tu, kwani ubaya kitu gani bwana?
imekuwa kawaida yao kimsingi kwenye matukio kama haya, ndo ladha ya utani wa football ya Tanzania. Hii hauwezi kuipata sehemu yoyote ile duniani. Upinzani ama utani wa jadi wa namna hii hauwezi kuupata sehemu yoyote. Ni Tanzania pekee ndipo ambapo unakuta ushabiki unaendelea licha ya kwamba unakutanisha watu katika eneo moja. Ingekuwa ni nchini Argentina, wakati huu ungeshuhudia watu wanapigana na violence ya kiasi kikubwa, lakini kwa Tanzania unaona wanasimba nao wanaburudika, wana Yanga wanaburudika.
Kombe linanyanyuliwa lile. Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara, Bugatti, Haji Sunday Manara yuko hapa. Haji Manara, Haji Manara, Bugatti. Bugatti yuko hapa. Amezoea kuwakera.
Haji Manara amezoea kuwakera. Na kama unavyomuona pale kwa mbali Haji Manara ananyanyua ubingwa.
Haji Manara anabeba kombe lile la ligi kuu Tanzania bara kama mwanachama hai wa Young African. Tupo katika mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam.
Anawakera.
Mtaa huu ni mtaa wa Msimbazi na wanasimba pia wapo. Wanasimba wa kutosha wapo hapa. Wapo wanasimba. Hawa ni mashabiki wa Yanga, Simba, Azam na Mungo, mashabiki wa Tanzania ambao wapo hapa. Hapa ni Dubai ya Tanzania wanavyokuambia ufanya biashara. Hii ni Dubai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.